Jamani, karibuni.
Asante.
Ya, karibuni kwenye kipindi chetu cha kutafutia fursa cha kuanzia maisha. Wadadacenter, si ndio?
Ndio.
Mbona muitiki?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Haya, tunaanza na dada Monica, eh?
Ndio.
Wewe ni professional dada, ni mwalimu.
Ndio. Ndio. Ni mwalimu.
Hongera kwa kupata nafasi.
Asante sana.
Haikuwa rahisi, si ndio?
Sana.
Hebu tuambie mchakato uliopitia mpaka ukaipata hii nafasi. Kwanza, kwa mara ya kwanza ulitusikia wapi? Ulituona wapi?
Kwa mara ya kwanza niliwasikia katika social media. Katika social media.
Ulituona? Ni wewe mwenyewe ulituona au ndugu yako alikutumia au?
Ni mimi mwenyewe.
Wakati unatuona ulikuwa unafanya biashara gani au kazi gani?
Nilikuwa nipo tu nyumbani juzi juzi tu ndo niliona, nikaona tangazo lenu.
Ulikuwa uko tu nyumbani, ndio ninachotafuta kujua.
Yeah, nilikuwa tu nipo nyumbani.
Ulikuwa uko tu nyumbani. Ni mwalimu ambaye umesomea ualimu?
Nimesomea ualimu.
Ngazi gani?
Shahada.
Shahada. Aha, kwa hiyo unaweza kufundisha shule gani? Yaani stage gani?
Naweza nikafundisha O level, advance.
O level.
Naweza nikafundisha college.
Wacha bwana. Alafu ukawa umekaa tu nyumbani. Kwa nini ulikuwa umekaa tu nyumbani?
Katika mwaka uliopita nilikuwa nafundisha lakini nilipata sehemu ni chekechea. Ni nursery. Lakini ni center, sio shule. Ni center.
Sasa ikawaje hiyo center ukaacha ukawa uko nyumbani?
Sababu zipo nyingi nyingi, lakini
Chache ni zipi?
kubwa kabisa ni kwamba katika hiyo sehemu wanafunzi wakiingia wakishahitimu chekechea, ina maana wanafunzi wanapungua mpaka mwaka wanavyoanza wapokee wanafunzi. Kwa hiyo ndo wanakuwa na uhitaji wa walimu kwa sababu wanafunzi wanakuwa ndo wengi. Kwa sasa hivi mwezi wa kwanza ndo bado wanapokea wanafunzi.
Okay. Kwa hiyo ndio kile kipindi cha kusubiria ndio ulikuwa unasubiria.
Kwa yule mwenyekiti Nasubiria. Hilo ndo tuseme ni kuu ulionifanya kwamba nikae nyumbani.
Hiyo ndo sababu kubwa ndio ilikuwa imekufanya ukae nyumbani.
Japokuwa kuna sababu nyingine.
Nyingine ni kama?
Nyingine unaweza kusema mshahara, unakuta ukizi.
Kule ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Mshahara ni 100,000 mpaka 150,000. Inategemea na yeye mwenyewe atakapopokea wanafunzi, lakini mwisho inakuwa 150,000.
Mwisho ni 150,000. Lakini ni hapo average ni laki. Okay, na hiyo laki unakuwa unajitegemea, unalipa bili mbalimbali, nauli au unakaa hapo hapo shuleni?
Kama umepanga, hamna nafasi ya kukaa. Kama umepanga.
Au unakaa kwenu?
Kama unakaa kwenu, ina maana hata usafiri pia ni ndani ya hiyo pesa.
Wewe ulikuwa Hiyo hiyo 100,000. Yaani hiyo hiyo 100,000 usafiri. Ehe, kama umepanga unalipa kodi, bili za maji, umeme.
Unalipa.
Sasa wewe vipi, ulikuwa umepanga au ulikuwa unaishi kwenu?
Mi nilikuwa naishi kwetu.
Pamoja na kuishi kwenu, lakini bado ilikuwa ni hela ndogo sana.
Bado. Kwa sababu ilikuwa inahitajika la usafiri na kutoka shule mpaka nyumbani ni 2,000. Ukiwa 1,500 ujue hapo mebagain kidogo ndo wanakufanyia 1,500, lakini sana sana ni shilingi 2,000.
Wow.
Ndo hela halali.
Mimi naona umenipa sababu mbili kubwa ambazo zinanitosha. Kwanza maslahi, kwa kweli mshahara 100,000 mpaka 150,000.
Ndio.
Na wewe ulikuwa unalipwa upi sasa? 150,000, laki?
Mimi nimeanza na laki, nikafika mpaka na 130,000. Ndio tulikuwa tunaelekea, lakini
Mpaka na 30, ndio ulikuwa hapo. Ndio ulikuwa unaelekea na nusu. Na nusu ambayo hapa analipwa dada traditional dada ambaye ameishia darasa la 7, anajua kusoma na kuandika na anaweza kusafisha vyombo, kufagia nyumba, kudeki na kukaa na mtoto asilie. Sio kumpa malezi bora mtoto, kuhakikisha mtoto alie, ashiki vitu vya hatari hatari. Hiyo ni basic salary ya mfanyakazi wetu wa nyumbani ambaye hana degree. Wewe una degree ya ualimu?
Na degree.
Lakini hawa ambao hawana degree, hawana form 4, hawana form 6, hapa wanalipwa 150,000. Mtu kamaliza tu la 7 na ana uzoefu wa hizi kazi tulizolelewa nazo, kwa sababu hakuna msichana ambaye Tanzania hajalelewa akifanya kazi za nyumbani. Sisi hizi ndio kazi ambazo ni kama shule ya msingi. Ni kama basic knowledge. Unaweza akawa hajui kusoma na kuandika, lakini anajua kuchapa kazi za ndani, kwa sababu hizo ndio tumelelewa nazo. Kwa hiyo huo ndio mshahara hapa kwetu. Tunamshukuru Mungu, ndio maana nasemaga jamani, hichi kituo sio kitu cha kuchukua for granted. Sio kitu cha kukichukulia poa poa. Yaani kuna watu wanaangalia kwa jicho la poa, lakini mimi naiangalia kwa jicho la kimungu. Yaani like Mungu ametupa kitu kikubwa ambacho katika macho ya kibinadamu unaweza usione, lakini yani ni it's huge, ni kitu kikubwa mno kwa wale ambao wataielewa na wataichukulia kwa userious. Ndio maana sisi ni wakali sana. Hatuplay, hatuna muda wa kupoteza. Mtu anayeleta utani hapa, yani sisi ni Tunakuwa yani ni adui yetu mkubwa sana. Mtu ambaye anakuja hapa anachezea muda wetu, opportunity hii na nini, ni adui yetu mkubwa, wala hatuogopi kusema. Kwa sababu Mungu ametupa kitu cha dhahabu, kitu cha thamani ambacho tunatakiwa tukishike kwa mioyo yetu yote, lakini mtu mwingine anachukulia poa. Huyo mtu sio rafiki yetu, ni shetani anayetaka kutuharibia na hatutakubali. Tutamkimbiza, yani wanajua wenyewe wadada wanaofanya utani, wanatujua. Hatuna utani kabisa. Anyway, so Monica, ukatoka kwenye kazi hiyo ya 100,000 graduate, okay, na ukaona fursa ya kazi ya nyumbani, sio kituo, hauendi center, hauendi shule, ni nyumbani kwa mtu, lakini mshahara 500,000, ambapo huna bili ya maji, huna ya umeme, huna kodi, unaishi pale pale.
Ndio.
Vipi ulivyoona hivyo ukaona kama dunia nyingine kabisa? Au
Yeah, ni kweli. Alafu ukipita unakuwa ni ngumu kuamini.
Ukuamini, eh?
Yeah, inakuwa ni ngumu kuamini.
Ukaona kutakuwa kuna utapeli.
Hivi ni kweli? Lakini sikusita kwa sababu pia nilikuwa na uhitaji. Kwa hiyo nilijitahidi, nilituma maombi.
Kufuata utaratibu.
Yeah, nilituma maombi na maombi yangu nilituma kama leo, kesho nikajibiwa.
Ulituma leo, kesho unajibiwa. Jamani, nawaambiaga kwanza usipige simu kwenye hizi, tuma message ya, kwa sababu simu zetu ziko busy. Haya, shahidi Monica alituma message leo, kesho akajibiwa. Kwa hiyo usije ukasema simu zao ziko busy au hazipatikani, au wewe ukarukia unataka kutupigia kwa sababu umeona fursa kubwa sana hii. Hivi ni kweli unataka upige? Tuma message, kwa sababu hizi kazi za professional matangazo yake yote yanasema tuma message yote, tuma message. Wewe unaweza ukachukulia ni kitu kidogo, lakini kwetu ndio utaratibu, kwa sababu kuna kitengo maalum kinashughulikia. Wewe tuma message yako, kaa kwa kusubiri, kaa kwa kutulia, utatafutwa. Kwa hiyo nimefurahi kusikia kwamba ulitumia message leo, kesho yake ukatafutwa. Ulivyotafutwa uliambiwaje?
Nilirudishiwa pia majibu kwa message. Nilituma Jumatatu. Jumatatu hiyo hiyo jioni nilipewa majibu, lakini sikuangalia kwa sababu nilituma WhatsApp. Kesho yake nikafungua nikakuta tayari wameshanitumia Kwamba nifike kwa ajili ya interview.
Majibu. Interview. Okay.
Kwa hiyo nikahudhuria siku ya Jumanne na nilituma Jumatatu.
Ndio ukaja interview.
Jumanne nikahudhuria interview.
Tuambie mchakato wa interview kwa kifupi tu.
Mchakato tulifanya interview tatu.
Interview tatu.
Tatu.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wawili.
Okay.
Wengi, walikuwa wengi, lakini ni katika Sekta, zilikuwa katika sekta zingine, katika home tutorial ilikuwa ni wawili.
Mliochujwa mkabaki wawili. Walimu. Okay. Haya, kwa hiyo nyie wawili mkapita kwenye stage gani?
Wawili. Wote tulienda mpaka stage ya tatu.
Stage ya kwanza ilikuwa ni nini?
Stage ya kwanza ni sisi wenyewe kujielezea na vitu gani vya msingi vinavyohitajika. Yaani sifa zetu kiujumla. Na tujue pia katika hiyo tunaenda kufanya nini. Sisi wenyewe tujielezee. Tulijielezea. Na siku inayofuata tulifanya interview ya pili. Kilichohitajika ni mambo ya utambulisho. Ya kwanza ilikuwa tumeonana tujielezee, lakini ya pili utambulisho ijulikane kabisa unatokea sehemu fulani, utambulisho kutoka serikali za mtaa eneo lako. Vyeti, sasa hapo tulibeba vyeti halisia. Na tuliendelea na interview ya tatu ambayo tulikutana na mwajiri. Mchakato wa interview ulikuwa mgumu kidogo, lakini
Ugumu ulikuwa nini?
Ugumu kwangu mimi ulikuja katika urelate kati ya kazi unayoenda kuifanya na wewe kozi yako uliyosoma. Mimi nimesoma Bachelor of Education, lakini Bachelor of Education in Adult Education and Community Development. Sasa ugumu unakuja pale mtu adult education, afu hawa watoto wanataka ni primary, una relate vipi? Lakini adult education, kozi yangu ya adult education yani haijajikita moja kwa moja katika adult education and community development. Ile ni kitu cha ziada. Nimeenda kusoma ualimu lakini na nimeongezewa na kitu kingine. Mambo ya maendeleo ya jamii, kwa sababu hawezi wakanichukua mimi wakaenda kaniajiri katika maendeleo ya jamii wakati kuna mtu amesoma degree ya community development. Hapo ndo ilikuwa mgumu, lakini nilijitahidi kuelezea kwamba mimi katika skills zangu ambazo nimepata kule nimeona kabisa hii nafasi inanifaa. Kwanza Kabisa, mtu yote anasoma Bachelor of Education lazima azijue method of teaching. Lazima hata iwe ni amebeba education na mambo ya policy, amebeba education labda na counseling, guidance and counseling, lakini kitu kikubwa pale ni teaching. Kwa teaching method lazima azipate. Hii ni skill mojawapo ambayo ni kubwa katika kozi ya education.
Na kwenye hii kazi hiyo ndio kitu kikubwa kilichokuwa kinahitajika.
Ya, ndo kitu kikubwa. Lakini hata pia ukizungumzia mambo ya adult education and community development, katika community development kuna kitu kinaitwa participatory method, kwamba katika jamii kuna ulazima ukitaka kufanya jambo lolote katika jamii, kuna kitu kinaitwa kuhusisha jamii. Jamii yeye ndio hitaji changamoto zake na anaona kwamba solution kwao ni nini. Lazima uwape nafasi ya wao kutatua wenyewe ile tatizo. Kwa hiyo katika ile participatory method pia inasaidia katika kile kitu ambacho tunaenda kukifanya, kwa sababu katika kufundisha participatory method lazima uitumie, lazima umuhusishe yule mwanafunzi unaenda kumfundisha. Kuhusisha vipi? Labda asking and answering questions. Hiyo method, asking and answering. Unamuuliza, unamjibu, tayari umeshamuhusisha.
Sasa mimi usinirudishe kwenye interview. Ila nilichokuwa nataka yani hapa kijitokeze ni kwamba wewe ulipokuja interview, labda expectation zako zilikuwa ulifikiri interview inakuwaje na zile process ulizozipitia, na mpaka umesema ya tatu mlikutana hadi na mwajiri, na mwajiri alikuja akawaona nyie wote wawili na alikuchagua wewe.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kijitokeze kwenye interview yako. Kwamba ulipita interview ya kwanza, ya pili.
Ndio.
Na mlikuwa na research mlioenda kufanya. Kwa kuja kuonyesha ni kwa namna gani utaweza kusaidia watoto ambao unatakiwa ukienda nyumbani wewe unawafundisha.
Ndio.
Huyu mwalimu ndio vitu ambavyo ulielekezwa kwenye hii kazi, si ndio?
Ndio.
Na ukajipanga kwenda kuja kujiuza. Kujiuza ni kwa namna gani wewe uchaguliwe wewe na sio yule mwingine.
Ndio.
Kwamba una uwezo wa kwenda kufanya hiyo kazi ambayo inatakiwa. Lakini kitu kingine ambacho nafikiri kuna wasomi wengi magraduate wanakiogopa, unaweza kusema wanakuwa na ego, wanakuwa na ile kujiona ni bora sana kuliko, yani kwa sababu wana degree.
Ndio.
Mliambiwa haitakuwa ni kufundisha tu, hizi kazi zinafanyika nyumbani, na nyumbani kuna kazi za kufua, kupika, usafi na nini. Hiyo uliipokeaje? Maana utakuwa kama ni dada wa nyumbani, lakini ni dada wa nyumbani professional ambaye pia ni mwalimu. Uliipokeaje hiyo?
Yaani kweli ukifikiria unapata ugumu na inakuwa ni ngumu mtu kumwelezea kwamba wewe una degree alafu unaenda kufanya kazi za nyumbani. Inakuwa na ugumu kidogo. Lakini mimi kitu kilichonivutia zaidi katika tangazo ni kwamba bado kile kitu nilichokisomea naenda kukifanyia kazi. Yaani skills zile nilizozipata kule bado nakuja kuzifanyia kazi. Kwa hiyo sijatoka nje ya kile ambacho nimekipata. Pia ni tuseme mitazamo ya watu katika kazi za ndani, yani watu hawachukulii kitu kama professional. Yani wanachukulia kwamba kazi za ndani ni kitu, wanakichukulia ni kitu simple. Lakini ukisema kwamba ukichukulie kwa kukipenda kama kitu kama unavyofanya kazi zingine, ni kitu kizuri, sio jambo baya kabisa. Ni kitu kizuri. Ni kikubwa tu ni kwamba lazima upende kazi yako. Kikubwa ni kupenda kazi yako. Ndio. Ukishapenda, ukifanya kwa moyo, ni kitu kizuri.
Kwa hiyo yeah, watu mnaojiita wasomi mnahitaji msaada wa Roho Mtakatifu awasaidie. Kwa sababu unasema kwa sababu bado unaenda kufanya ile career yako. Unaweza ukawa na career ambayo people they don't need. Umesomea kitu ambacho watu hawahitaji anyway.
Kwa hiyo utabaki hapo hapo unasema mpaka nipate kitu ambacho kile nilichokisomea ndio naenda kupractice. Hauoni kama hiyo ndio imeweka wasomi wengi huko mtaani wanalalamikia serikali hamna kazi?
Yeah, ni kweli. Sema tu watu wameshinda kuwa na mwamko kwamba ni ile tu kuchukulia kwamba hii kazi sio level yangu. Lakini hakuna
Level yako ni ipi? Level yako ni ipi kama una hela?
ya kikubwa ni hela.
Karatasi ndio level.
Tunaenda kufanya kitu ili tupate pesa.
Karatasi ndio level. Hii kwa nini kinachokupa hiyo confidence ya kusema hii kazi sio level yangu ni nini?
Hapana.
Ni hiyo certificate.
Ndio nasema ni mentality tu ya watu waliojenga katika vichwa vyao kwamba anaona ile kazi kwamba haifai, au hata kama kumwambia mtu anaona kwamba ni kitu cha aibu, lakini mtu ukitoa ile
Sasa huoni kama huo ndio ujinga wa level ya juu? Unaenda kujaza information zitakazo kufanya ubague kazi ambayo inaweza ikakupa hatua.
yeah.
Degree halisi ni maisha. Kama unaweza kuendesha maisha yako, hiyo ndio degree.
Ndio degree.
Lakini degree sio karatasi unayoweka kabatini afu inakwambia ubague kazi. Hiyo ni degree gani? Huo ni upumbavu.
Yeah.
Anyway, haya, karibu.
Asante.
Wafanye kazi hizo za kupika, kufua na nini, hizo ndio upambane nazo. Usiende kung'ang'ana tu na walimu, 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 itakuwa ni pati ndogo.
Kweli kweli.
Watoto wanasoma anyway.
Yeah.
Kwa kutwa nzima utakuwa huko nyumbani. Make sure zile shughuli zingine unazinyoosha vizuri, kwa sababu hiyo ndio utampa value bosi wako, na hicho ndio kitu ambacho mnaojiita wasomi mna shida nacho, kwamba hizo kazi za kawaida unaziona kama sio hadhi yangu.
Kweli. Ni kweli. Sio wazi.
Mimi na degree yangu siwezi kuosha vyombo, siwezi kufagia, siwezi kuchukua jembe nikatoa toa majani yaliyoota hapa. No, huo ni ujinga. Wakati mwingine hizi kazi Mungu anatupitisha huku ili tuweze kuwa humble.
Yeah, kweli lazima tuanze kwa kujishusha.
Sasa hamfundishi hivyo.
Afu baadaye Mungu ndo atakuinua.
Kwa bahati mbaya shule zetu shule zinawaandaa hivyo. Shule zinakuandaa ukishakuwa na certificate una kazi huwezi kufanya.
Hapana.
Huko ndio mlikofungwa kwenye magereza ya fikra, na sasa hivi mnapiga mayowe na serikali kwamba hamna kazi, hamna ajira, hamna ni kazi zimejaa kibao. Ni wewe kwenda kuamua kweli kuanzia pale chini, kwa sababu neno la Mungu linatuelekeza kwamba mafanikio yanaanzia chini. Hata mtoto anaanza na mbegu.
Kweli.
Ukiona tumekuwa watu wazima, it's a process. Mkulima mwenyewe analima mpaka aje avune, it's a process. Everything ni process. Hata wewe leo una degree, ulianza na degree. Si ulianza kindergarten huko hata hujui kusema A.
Kweli.
Ukafundishwa mpaka leo unasema nina degree. Everything ni process. Haya, mimi hiyo ndo zawadi yangu kwenu.
Asante.
Isipowafungua mtajiji. Ingawaje najua kuna wengi wanabarikiwa, wanafunguliwa kupitia mimi, kwa sababu ndio kipaji Mungu amenipa.
Ndio. Amina.
So karibu, nakutakia kila la heri. Nenda kapambane, usirudi tena nyuma.
Asante sana. Ndio.
Ushafika, Mungu amekuinua, umeenda kutoka kwenye kazi ya 100,000, umeenda kwenye kazi ya 500,000. My friend, usiende kufanya joke. Nenda kaifanye. Neno la Mungu linatuambia, enyi watumwa, mwanyenyekee kwa kutetemeka mabosi wenu. Utawakuta mabosi pale, usiinue mabega ya kwamba mimi ni msomi.
Yeah.
Be humble. Kuwa mnyenyekevu, wasikilize wanataka nini, pambana, jitahidi kuwapa kile wanachokitaka ili wewe uweze kupata unachokitaka.
Ndio.
Baada ya hapo najua utaona fursa zaidi mbeleni.
Ndio.
Fursa ndogo ukiifanya kwa uaminifu ndio inafungua fursa kubwa. Kwa hiyo kila la heri. Kazi ni wapi?
Dodoma.
Lini unaondoka?
Naondoka leo.
Leo. Haya, basi mimi nikuache ili uwahi usafiri.
Haya, asante, nashukuru sana.
Haya, kila la heri.
Haya, ubarikiwe.
Uendelee kutufuatilia.
Sawa.
Usije ukamalizana na sisi hapa, ukienda huko utujui tena. Social media zetu unazikaushia. Sisi tuko hapa kuwakumbusha kila siku wajibu wenu.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja kupitia social media.
Sawa.
Haya, karibu. Ofisi, of course ofisi tutakupigia pia.
Asante sana.
Ofisini utakuwa unapigiwa, unaendeleaje, mazingira ya kazi, changamoto na nini. Lakini zile update za kila siku, mimi kama mimi, ofisini utapigiwa na staff wetu, timu yetu.
Ndio.
Lakini mimi kunisikia lazima ufuatilie kipindi. Fuatilia kipindi, fuatilia content.
Sawa. Sawa.
Haya, kila la heri.
Haya, nashukuru, asante sana.
Haya, karibu.
Ubarikiwe.
Amina. Amina.